Mm.
Ambia mama, sisi ni watumishi wa Mungu, tumetoka Mwanza, tumekuja kutafuta eneo la kufanya ibada.
Mm. Mm.
Akatuonyesha kale ka kibanda, akasema kaka kibanda kwa mwezi ni 100,000.
Okay.
Lakini kama hamna hela, labda niwape hapo nje ambapo hapana kitu chochote chini ya mti, maana yake hiyo ni bure.
Mm. Okay. Hiyo bure. Okay.
Tukamwambia mama sawa, tutakujibu. Tukachukua namba zake, tukaondoka.
Mm.
Tukarudi huku juu sasa Mtarakwani, tukaenda pale nyumbani.
Mm.
Tukamwambia wale wenzetu pale pako tunakaa kwa wale wenyeji wetu. Mbia sisi tumepata eneo la kufungua kanisa, sasa sisi tunaondoka.
Yeah. Mm.
Tunaondoka hatuna pa kulala. Ila pale alipotuambia atatupa pale nje, kuna kachumba fulani walikuwa analala mbwa.
Yeah.
Alikuwa anafuga mbwa.
Okay.
Kuna kachumba fulani walikuwa analala mbwa. Ndio yani hapa wazi pana kauwazi, hapo hapo ndo kuna hako kakibanda ka mbwa.
Yeah.
Kalikuwa amekatengeneza kama kaduka.
Okay.
Tukawaza tukasema, kwa sani watumishi wa Mungu tukimwambia tupe kile kibanda atatupa.
Okay.
Mimi na mke wangu hapo tunaongea.
Mnaongea. Mhm.
Tukasema sawa sawa, tukakubaliana. Tukatoka hapo.
Mm.
Tukateremka tena kesho yake. Tukamwambia mama tumekubali. Tutakuwa tunaabudia hapo nje. Tukapafyeka fyeka mimi na mke wangu. Yeye ameshika panga, mimi nimeshika panga.
Okay. Okay.
Tukapafyeka fyeka pale, tukatoa majani, tukaweka bango hapo nje.
Mm.
Hapa tunafanya huduma ya unabii na maombezi.
Okay.
Watu wakaanza kuja, tukaanza kuombea watu, tunaombea watu. Lakini hatuna pa kulala, tunalala kwenye kale ka kibanda pale.
Okay.
Tumekuwa pale.
Mm.
Tumetoka, tumekuwa pale.
Mm.
Mungu akatusaidia, tukapewa kale ka kibanda, tukamwaga mwaga mle maji, tukawa hatuna chochote, tunachukua nguo za mke wangu na za kwangu, tunatandika chini.
Yeah. Okay. Godoro.
Tunalala dogodoro hivyo vinguo na ni kibanda ka vumbi.
Okay. Okay.
Tukalala hapo karibia mwezi mzima.
Okay.
Tumelala hapo, tukaanza kuhudumia hudumia watu, tumehudumia hudumia watu. Sasa pale mtaani tukaanza kujulikana kuna watumishi wametoka Mwanza, kuna watumishi.
Mhm.
Tukaenda kwa mwenyekiti, ni mwenyekiti mstaafu huyo baba.
Mm.
Tukamwambia baba, sisi ni watumishi wa Mungu tumetoka Mwanza na ni wageni, lakini hatuna pa kuishi.
Yeah. Yeah.
Akasema okay, kwa mlikuwa mnasemaje? Tukamwambia tunaomba tukopeshe kama una nyumba.
Mm.
Akacheka sana, akasema mlije kusikia wapi nyumba inakopeshwa kupanga?
Ehe.
Mnataka nyumba ya mkopo? Ambia yeye baba tusaidie tu.
Mm.
Akasema mimi sina nyumba, lakini labda niwape hapo mbele kuna kaduka ambako zamani kalikuwa ni saruni, niwapangishie hapo.
Mm.
Tukamuuliza shilingi ngapi? Akasema 30,000.
Okay.
Tukamwambia utakuwa umetusaidia, maana kana sakafu, kana umeme na maji unaweza kupata pale, na choo na huduma ya choo.
Mm. Okay.
Tukamwambia asante. Akatupa hapa, akatukopesha miezi mitatu.
Okay.
Tukaanza tukahamisha sasa vinguo vyetu mle, tukaweka pale. Ni karibu tu na hapo tunapofanyia maombi.
Okay.
Baada tu ya kukapata kale kaduka, akaja mama mmoja, alikuwa havai viatu.
Mm.
Akivaa viatu vya kufunika anakuwa anasikia huko chini kwenye nyayo kama anachomwa chomwa na miba.
Okay, okay. Okay, okay.
Yule mama kaja pale akasema, nimeelekezwa kwamba mlimponya mama mmoja mwenye moyo.
Mm.
Sasa mimi nimekuja mniponye miguu yangu, na alikuwa haoni pia bila kuvaa miwani.
Okay.
Tukamuombea kuanzia siku hiyo akaacha miwani na miguu yake ikapona.
Okay.
Akasema, alituambia ni mwanasheria kitu kama hicho.
Mm.
Akasema nitaleta sadaka yangu jioni.
Mm.
Ndugu yangu akatuletea 300,000. Siku hiyo tuliomba maombi ya rangi zote.
300,000. Mliomba sana.
Tuliomba maombi ya rangi zote.
Eh, eh.
Katuletea 300,000.
Mm.
Ikabidi tuchukue 200,000 tulipe pale kale kachumba.
Okay.
Ikabidi tuchukue 50,000 tulipie madeni. Maana tulivyofika pale Mungu alitupa duka moja tukawa tunaenda kukopa pale mpaka ikafika 50,000.
Mm. Okay.
Tukaenda tukalipia pale, tukalipa deni na tukachukua vitu kama vya 50,000, mchele, sukari, mafuta, tukapewa na gesi.
Mm. Okay. Okay.
Japo tukumalizia kulipia siku hiyo hiyo.
Mm.
Tukaanza maisha.
Okay.
Tumelala na mke wangu kwenye nguo zetu wenyewe zaidi ya miezi 6.
Mm. Okay.
Tunahudumia watu, wala tuambii tuna tatizo gani.
Mm.
Ni kuhudumia tu, ni kuhudumia, ni kuhudumia.
Mm.
Tumewahudumia watu sana.
Mm.
Tukapata watu wengi sana tukiwa kule chini.
Okay.
Mpaka yule mama akatuhurumia akatupa tenti la kubeba watu kama 300.
Okay.
Lakini bado kwa kuwa Mungu alikuwa anapima mioyo yetu, lile tenti linajaa watu zaidi ya watu 300.
Mm.
Lakini wakuta sadaka ni 2000, 5000, 2000, 5000, 2000, 5000.
Mm.
Kwa hiyo tunapata hela ya kula tu.
Okay.
Tusife.
Mm.
Tukaendaenda hii barabara inayoteremka Baraa, majira ya mwezi wa 4 huwa haipitiki kipindi hicho.
Mm. Kwa nini?
Kulikuwa na tope.
Ah, sawa. Hii iliyoshuka inayoshuka hivi.
Kwa watu hii ya kushuka hivi.
Mm.
Kwa watu tuliokuwa nao sisi wengi wanatoka huku juu Baraa, Wanatoka huko juu Oldadai na wengine wanatoka Moshi.
Mm.
Kwa hiyo kusudi wafike kule lazima washuke na hii barabara.
Mm.
Ukimgusa mtu hapo Nazareti Watoyo anakuambia 3000 kushuka kule chini.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa mvua zilipoanza kunyesha karibia miezi miwili, watu wakapukutika fyu. Tukabaki na watu kama watatu.
Okay.
Wale watu watatu ndio huyo mama tuliyemponya moyo na binti yake na binti yake. Kwa wakabaki watatu.
Familia moja.
Familia moja, kanisa likaishi.
Mm. Mhm.
Pale tumeshakaa, kodi inatakiwa.
Yeah.
Tukasema sasa hapa watu wameshaisha.
Mm.
Kodi hatuna.
Yeah.
Tunafanyaje? Mungu akasema niliwaleta huku mjifunze na mfahamiane na watu.
Mhm. Okay.
Bado mna safari.
Okay.
Tokeni hapa mpande paka huko juu Nazareti. Nitawapa eneo la kuabudia ambalo ni zuri linafikika.
Okay.
Kwa hiyo tukatoka huko chini siku hiyo tuko na mke wangu na kijana wangu mmoja anaitwa Esau. Sasa hivi yuko Dar es Salaam anasomea uchungaji.
Mm.
Tukaja tunaulizia tutapata wapi sehemu ya kuabudia. Tukaingia mpaka hapa tulipokaa leo.
Okay.
Tulipoulizia hapa tukaambiwa kwa siku 1,000,000.
Kwa siku moja.
Tukatoka tumeziba masikio. Tukasema 1,000,000 wakati hata 2,000 ya kula hatuna.
Eh.
Tukapanda hapo mbele kidogo, hapo nafikiri umeona jengo, kuna jengo moja limeandikwa Nazareth.
Eh, nimeliona.
Tukaona hilo jengo, sasa tukujua kama ni kanisa.
Okay.
Tukaona hilo jengo, tukaulizia watu wa bodaboda, jamani watu wenye huu ukumbi wako wapi? Wakasema huu sio ukumbi, ni kanisa.
Okay.
Tukamwambia je, tunaweza kumpata mtu mwenye hili kanisa?
Mm.
Akasema yeye yupo. Wakatupeleka kwa yule mzee.
Yeah.
Walivyotupeleka kwa yule mzee, yule mzee tukaongea naye, tukamwelezea jinsi tulivyotoka Mwanza na nini.
Mm.
Yule mzee bwana ni kama Roho Mtakatifu alimuingia atusaidie.
Yeah. Mhm.
Akasema, kwa mlikuwa mnataka nini?
Mm.
Tukamwambia baba, sisi tulikuwa tunataka tu sehemu ya kuwa tunahudumia watu.
Yeah.
Maana tuna watu wengi lakini kule chini hawawezi kufanya nini?
Mm.
Kufika kwa sababu ya mvua.
Okay.
Akasema sawa.
Mm.
Ko tunafanyaje?
Mm.
Tukamwambia tulikuwa tunaomba hapa kanisani kwako, kama una kipindi Jumatano, si tufanye Jumanne. Kama una kipindi Ijumaa, si tufanye Jumamosi. Lengo ni kuwaombea watu.
Okay.
Akasema siwaamini vijana wa siku hizi kulingana na huduma zao za ujanja ujanja, lakini mi niombe tu, njooni nitawaona.
Mm. Okay.
Tukaenda tukabeba na mabegi yetu ndugu yangu, maana kule chini na kodi yenyewe imeshaisha.
Okay.
Alafu hatuna watu kule, tumebaki na familia moja.
Okay.
Tukabeba na mabegi yetu, tukamwambia sasa mzee, tunaomba tuwe tunalala hapa hapa kanisani, maana kanisa lake limefunikwa kila mahali na lina sakafu.
Mm. Okay.
Anambia tunaomba tuwe tunalala hapa hapa.
Mm.
Akasema msijali, nyie njooni laleni.
Mm.
Kwa tukawa tunatandika tena nguo zetu, mtindo ni ule ule.
Yeah. Ule ule.
Tunatandika nguo zetu tunalala hapo kanisani. Kwa watu wanakuja kuhudumiwa hapo hapo ndo kanisani, hapo hapo ndo nyumbani.
Yeah. Okay. Sawa.
Tumekaa hapo muda wa kutosha kama miezi 6.
Mm.
Tunafanya hapo huduma.
Okay.
Baadaye unajua makanisa mawili hayawezi kukaa pamoja. Huo ndo ukweli.
Mm. Yeah.
Kumbuka pale tumekuta watu wa yule mzee, na vile sisi Mungu ametuita ni manabii, wao ni wachungaji.
Okay.
Kwa hizo huduma mbili huwa haziwezi kuingiliana zikakaa mahali pamoja.
Okay.
Kwa fujo ikaanza, washirika hawa hawamtaki yule, washirika hawa wanitaki mimi.
Mm.
Sasa tukaona
Mm.
ili kusudi kuepusha migongano,
Mm.
acha tu sisi tuwe kama watoto, tusifanye huduma.
Okay. Mm.
Tulipoamua kuwa kama watoto tukae tu ili kusudi tukiwa tunajiandaa kutafuta maeneo ya kufanyia ibada, ukazuka tena ugomvi kwa washirika wetu.
Yeah. Mm.
Kwa nini baba tena sasa hivi afanye huduma? Wakahama, wakaondoka tena.
Okay.
Kwa pale kanisani wakabaki watu wanne wa yule mzee tuliowakuta.
Okay.
Kwa hatuna msaada tena, maana wale walikuwa wanatusaidia wanatupaka 2000 kakula ka 3000.
Yeah.
Hatuna tena chakula, hatuna chochote.
Mhm.
Kwa kweli tukapata msoto ambao si wa kawaida.
Yeah. Msoto kweli kweli.
Yaani msoto ulioshiba. Mungu akasema nitawapa ukumbi leo.
Mm. Mhm.
Nitawapa ukumbi leo.
Yeah.
Sasa tulishaulizia kumbi, lakini tunasikia Mungu anasema atatupa ukumbi.
Mm. Yeah.
Na hizo kumbi tulishasikia bei zake.
Mm.
Kwa hiyo sasa sisi hapo kazi yetu ni kuanza kuomba Mungu atupe pesa ya kwenda kulipia huo ukumbi. Maana Mungu akiongea huwa haachi kufanya.
Okay.
Tukakaa tukamwomba Mungu, tukatoka kwa saa
Mm. Sawa. Biblia yako. Aha.
tukatoka, ikabidi turudi pale ambapo tuliomba ukumbi mwanzo, tukaambiwa shilingi 1,000,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi turudi pale pale tujifanye kana kwamba tujai kuomba.
Okay.
Karudi hapo, tukamkuta manager hapo restaurant, tukaongea naye,
Mm. Yeah. Yeah.
tukamuuliza, akasema ukumbi kwa hapo nje ni shilingi milioni 1 kwa mwezi, kwa siku, lakini huko ndani ni shilingi 500,000 kwa siku, lakini kuna mwingine huko huko juu ni shilingi 700,000 kwa siku.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Okay.
Sasa akasema kuna huo huko juu tutawapunguzia, mtafanya shilingi 500,000 kwa mwezi kama mnahitaji kwa mwezi, maana nimesikia ni wachungaji.
Mhm. Yeah.
Tukamwambia sawa, akatupandisha kutoka 700,000 kwa siku akatuambia 500,000 sasa kwa mwezi.
Kwa hiyo alikuwa amepunguza kutoka kwa mwezi.
Tukapanda huko juu, akatuonyesha ukumbi tulivyouona, lakini bado tukawa hatuna uwezo wa kulipa 500,000 kwa mwezi, maana hata shilingi 100 hatuna, bado tunalala kanisani, hata ya kula hatuna.
Mm. Okay. Hela ya kula yenyewe hamna. Ehe.
Bwana we, acha.
Yeah. Yeah.
Baadaye baada ya kutoka huko juu nikamuuliza, hivi dada, hapa hauna hata kaukumbi kabaya kabaya ambako wewe si mwenyeji?
Yeah.
Akasema oh, kuna jiko huko nyuma hatulitumii. Nafikiri umepita ukaona ndo kanisani.
Yeah. Nimepita pale.
Sema kuna jiko ambalo hatulitumii huko nyuma, labda tuwapeleke huko jikoni ukaone.
Mhm. Mm.
Sasa tuwapelekwa kule jikoni ndio kama listo, kumerundikwa mambao, kumerundikwa mamiti, kumerundikwa mawe, yani takataka zote ziko mle.
Mm. Okay.
Akasema sasa huu ukumbi kwa sababu umeshaacha utumiki kama jiko tena, mtaleta watu wasafishe,
Mm. Mm.
mtatuachia shilingi milioni 1 ya advance kwa ajili ya kufanya makarabati humu ndani, marekebisho.
Marekebisho.
Tukamwambia sisi tutakarabati wenyewe, kwa tunaomba tukuletee hiyo 300,000 jioni.
Mm. Okay. Okay.
Yaani hapo tunamwambia tumletee 300,000 jioni, hata 100 ya kula hatuna siku hiyo, mimi na mke wangu.
Okay. Sawa.
Tukatoka tukarudi pale kanisani tukaomba.
Mm.
Baadaye akaja mama mmoja anaitwa Mama Helen, yuko hapo Kimandolo, ana mtoto wake ni genius sana kwa habari ya masomo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kile kifika wakati wa mitihani, mwanaye hatembei, anauma miguu, hatembei, sijui nini, kwa mpaka alazwe, wakati mwingine anakuja kuletewa mitihani kitandani hospitali.
Mm. Anaumwa au inakuwaje? Mm. Okay.
Nikamwombea, wakamleta hapo kanisani tukamwombea.
Mm.
Tulivyomaliza kumwombea, yule mama kazama kwenye wallet, akatupa 300,000 kama tulivyoisema pale ukumbini.
Okay.
Akasema nimetoa sadaka yangu, akaondoka.
Mhm.
Tukaibeba ile 300,000, hatujala hapo.
Yeah.
Tukaibeba ile 300,000 kama ilivyo, tukarudi mpaka kwa huyo dada.
Mm. Okay.
Tumerudi kwa huyo dada tukamwambia, bwana, ile 300,000 yako hii hapa. Yaani yule dada kwanza alishangaa, hivi kumbe nyinyi mko serious na watumishi wa Mungu, mmerudi kweli?
Okay.
Tukamwambia eh.
Mm.
Akasema mimi nitawasupport.
Okay.
Akatutolea maviti kama 9 yaliyovunjika.
Okay.
Akasema mtashona shona hivi sasa mtaanzia.
Yeah, yeah.
Tukashona shona vile viti tukapeleka huko nyuma.
Mm.
Tukaenda kuanza kusafisha ukumbi, mimi na mke wangu, kusafisha ule ukumbi.
Okay. Mm.
Kuna matakataka yako hapa mtumishi, maana ya miaka, majivu, manini, wamepikia humo zaidi ya miaka 20.
Mm. Okay.
Majivu yamejaa humo.
Okay.
Tukaanza kuyasomba mimi na mke wangu.
Mm.
Toa nje, safisha humo ndani, mwaga maji.
Okay.
Tulisafisha humo zaidi ya siku 2. Pakakaa vizuri, tukamwaga maji, tukaenda tukamwaga yule baba. Tukamwambia baba, tunashukuru mtumishi wa Mungu, sisi tumepata eneo la kwenda kufungua nini?
Mm. Mm.
Huduma.
Yeah.
Akasema amina, Mungu awabariki. Tukaaga, tukaondoka.
Mm.
Tukaja tukaanza kuanzisha nini? Huduma sasa. Tukaanza kulala humo humo tena ukumbini. Pako wazi, madirisha na juu pako wazi. Mvua zikinyesha panakuwa kama nje. Maana ni kigorofa, lakini kwa huku mbele palimiminwa zege alikuisha.
Yeah. Ah, okay.
Kama umeona kwa kule juu nimezibaziba na kakitambaa. Kwa hiyo kuna maji yanapita.
Yeah.
Kwa mvua ikinyesha maji yanaingia ndani.
Yanaingia ndani. Okay.
Tukaanza kuishi humo.
Okay.
Mimi na mke wangu tunafanya huduma humo, mimi na mke wangu.
Mm.
Tumefanya huduma Bwana kama ndani ya miezi 3 4.
Mm.
Kumbuka humo nyuma tumefanya mavitu makubwa makubwa ambao Mungu amefanya vitu.
Mm. Yeah.
Watu wameponywa, watu wamefunguliwa makansa, watu wamepona pressure.
Mm.
Kanisa Bwana likaanza kuongezeka, watu wanashuhudiana.
Okay.
Tukapata watu karibia 80 na humo ndani ya miezi 3.
Okay. Okay.
Sasa huduma ilikuja kuvurugika Bwana mtu wa Mungu. Mpaka hivi tunavyoongea ni kwamba nimeanza moja.
Mm. Mm.
Nafikiri umesikia nakwambia kwamba huduma yetu ndio ina miezi 3.
Yeah.
Lakini kwa kuanza kabisa si huduma yetu mpaka sasa hivi ilitakiwa na iwe na miaka 2 karibia na miezi kama 3.
Mm. Hiyo na miaka mingi. Okay.
Ehe.
Mm.
Kikaja kuvuruga huduma kitu kimoja.
Mm.
Yaani baada sisi ya kukaa hapo kanisani, sitaki kujua ni wivu, sitaki kujua ni shetani, lakini lilitokea jambo ambalo ni la ajabu, ambalo sitakaa nilisahau kwenye maisha yangu, na limekuwa ni sehemu ya ushuhuda wangu pia.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Tuko hapo na mke wangu, kanisa limeshajaajaa hapo, watu wapo hapo, tumeshapangishiwa na kachumba kamoja.
Mm. Mm. Yeah.
Na sisi tuna kwetu sasa, tumeshanunuliwa kagodoro, tumeshanunuliwa kakitanda.
Okay.
Sasa tuko kwenye kachumba kamoja, ila tunaweza kuenjoy life kwa sababu tunapata kula, tunapata kunywa, tunapata kulala.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa tunaona ni muujiza hata kama ni kachumba kamoja hapo tulikuwa tunakaa.
Mm.
Sasa wameshafika watu kama 80.
Mm.
Siku hiyo tukawa tunakumbuka tukawa tuna maombi ya urejesho mimi na mke wangu ya wiki nzima, tumefunga siku 7 usiku na mchana.
Yeah. Okay.
Tuko hapo kanisani.
Mm.
Maana tushazoea kulala kanisani, kwa hiyo hata sasa hivi desturi yetu ni hiyo. Mpaka hivi tunavyoongea tuko kanisani.
Okay.
Tunakaa hapo kanisani.
Okay.
Tukawa tuko pale kanisani tumefunga maombi ya siku 7.
Mm.
Lakini nakumbuka kipindi hicho humo katikati tulikuwa tuna michango vya kuchangia jengo tena, maana miezi imesha isha.
Eh,
Kwa hiyo kukawa na kaukame kwa ajili ya kuhifadhi fedha vya kuchangia nini? Jengo. Kwa hiyo kukawa na ukame kwa habari ya kula na nini.
jengo, gharama za jengo. Mm.
Sasa mke wangu ile jioni amefungua ile siku ya mwisho ya 7, akaenda kuchukua mihogo kwa mtoto wetu wa kiroho kabisa.
Mm. Mhm. Mm.
Ameenda kuchukua mihogo pale.
Mm.
Kumbe bwana ile mihogo imetiliwa sumu.
Okay.
Tiliwa sumu. Na sijui ni nini kile, yani sijui ni nini kiliwaziwa mpaka ikawa hivyo.
Okay.
Tukawafungua, tukateremka mpaka nyumbani. Sasa yeye kabla ile hajala kitu, akawa ametafuna ile mihogo na chai, tukanunua na soda mbili, Mirinda na Pepsi, tukashuka nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Ili kusudi akapika hata viuji tunywe.
Mm. Okay.
Tumetoka kwenye maombi.
Mm.
Tumefika pale nyumbani, mke wangu akaanza kusikia kizunguzungu.
Mm.
Akaanza kutapika. Tapika, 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 tapika. Nikasema labda kwa sababu tulikuwa kwenye nini?
Mfungo.
Kwenye mfungo.
Mm.
Tapika, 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 tapika. Mwisho wa siku ameanza kutapika mpaka vipande vya utumbo. Sasa kajiuliza, huu utumbo mbona ni utumbo mbichi?
Mm.
Mke wangu kala hivi vitu sijini.
Mm.
Tulikuwa tumefunga siku 7 zote hizi.
Okay.
Mtumishi alitapika, mwisho wa siku akaacha kutapika maji na damu na ile soda na yale maji na ile chai, akaanza kutapika damu tupu yenye vipande vipande vya nyama.
Mm. Okay. Okay.
Mke wangu akadondoka.
Mm.
Tumetoka kwenye maombi, sijafuturu.
Mm.
Sasa mimi nikajiuliza, niite majirani. Hapo pameshaanza sasa kuwa saa moja, saa moja jioni.
Okay.
Niite majirani tupeleke mke wangu hospitalini. Ikabidi nikakumbuka tuna baba.
Mm.
Kwa siwezi kufanya hili jambo peke yangu, lazima nimshirikishe.
Yeah.
Nikampigia baba yangu. Maana hata wakati tunatoka Mwanza tukakuja huko Arusha, ndugu zake walimkataa mke wangu.
Nani ulimkataa? Mm.
Wakasema amechanganyikiwa, hatuwezi kwenda kutumika tukawa hatuna hata 100, tumechanganyikiwa. Kwa wakamkataa, wakamtenga.
Walimtenga. Okay.
Wakasema hatutaki kukujua. Kwa hiyo sikuwapigia simu, wakabidi nimpigie babangu wa kiroho, huyu ambao tuko naye sasa hivi.
Mm. Okay.
Tukampigia, nikampigia, nikamwambia baba, mke wangu amedondoka lakini anaonekana amekula sumu.
Mm.
Babangu ni nabii.
Mm.
Akasema ni kweli mkeo kala sumu
Mm.
na atakufa, lakini usimpeleke hospitalini wala usiite mtu yoyote hapo.
Mm. Mm.
Wewe muoshe, muweke kitandani, lala, asubuhi ataamka.
Mm.
Imani ya kwanza hiyo.
Ehe.
Marehemu. Sasa mke wangu alipodondoka pale akanyoka kabisa, haja kubwa zikaanza kupita, hatimaye akakata roho, akafa mikononi mwangu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Wala hata mshirika hata mmoja sikumpigia. Ila kuna binti yangu ni mchungaji wangu msaidizi kwa sasa, nikamtumia message nikamwambia, mwanangu tumuombe sana mama.
Mm. Mm.
Akaniuliza kwani mama ana shida gani? Sikumjibu.
Mm.
Nikanyamaza.
Mm.
Nikamuosha mke wangu, nikampandisha kitandani, nikafanya usafi humo ndani, piga deki na sabuni ya Omo, nikamweka kitandani mke wangu.
Yeah. Mm.
Kafa, sio kazimia, kafa.
Mm. Mhm.
Hata yeye siku tukipata nafasi tutakuja kushuhudia kafa. Yaani achana na kuzimia. Yaani ninaweza nikawa nazungumza kufa, mtu labda na ashumu labda alizimia kidogo.
Okay.
Kafa, kakata roho kabisa. Phew. Maana imefika mpaka ile majira ya saa 4. Ukimfanya hivi vidole vimesha poa, mwili umesha kakama, ikabidi nimunyoshe.
Mm. Okay.
Nikamfunika macho, nikamfunika na shuka.
Mm. Mm.
Baba tukaongea naye, akaniambia usimwambie mtu yoyote, wala ndugu zake wala ndugu zako, kaa kimya.
Mm. Okay. Mm.
Asubuhi ataamka.
Okay.
Nikalala naye bwana, ile saa 5 saa 5 nikalala, hata kufuturu sikukumbuka tena.
Mm. Okay.
Nikalala.
Mm.
Huwezi amini nilivyopanda kitandani, ni kama nikuja nikachomwa sindano ya kaputi.
Okay.
Hata kujigeuza. Nilimnyanyua tu nikamweka hivi kwenye mkono wangu akalalia hapa.
Mm.
Mpaka naamka yuko hapo hapo. Sasa asubuhi naamka, unajua ile mpaka kashaanza kuwa na dalili za kuharibika.
Mm. Okay.
Nikasema sasa hii imani nayo itakuwaje?
Okay.
Mke wangu kafa. Anyway,
Mm.
nikasema hamna shida. Asubuhi nikaamka nikampigia tena baba. Ambia baba, mke wangu kafa kweli ujue.
Mhm. Mm.
Akasema mimi najua kama kafa, kwani sijui?
Okay.
Wewe chemsha maji. Kwa bahati mbaya tumemaliza maombi ilikuwa Jumamosi.
Mm. Mm.
Jumapili ni ibada.
Okay.
Kwa kanisa limejaa asubuhi.
Mm. Mm.
Tunataka tuende ibadani. Alafu mimi nyumbani na msiba.
Okay.
Mke wangu kafariki.
Okay.
Nikasema sasa hapa nafanyaje? Nikampigia simu baba nikamwambia, baba, mke wangu kafa kweli. Akasema najua. Wewe chukua maji, chemsha, kakoge, acha ya kwake jikoni.
Mm.
Ukifika muamshe.
Okay.
Muite mara tatu.
Mm.
Sisi huduma yetu inaitwa Nuru.
Okay.
Akasema utamuita mara tatu afu utasema Yesu ni nuru, Yesu ni nuru mara tatu. Sisi kwenye huduma yetu tunasalimiana Yesu ni nuru, alafu wewe unaitikia nuru yake na angaza. Kwa akaniambia utasema Yesu ni nuru, Yesu ni nuru mara ngapi?
Okay. Mara tatu.
Mara tatu. Kwa nikamshika paji la uso baada ya kumuita, nikasema Yesu ni nuru, Yesu ni nuru, Yesu ni nuru mara tatu.
Mm.
Alafu nikamwamsha, Angel, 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 amka.
Mm.
Akainuka hivi namna hii.
Mm.
Akakaa. Baada amefumba macho
Okay.
kama dakika 10.
Mm.
Ametulia, baada akafumbua macho.
Mm.
Swali la kwanza kuuliza, hapa niko wapi?
Okay.
Nikamwambia si huko kwako. Akaanza kulia.
Mm.
Bora ningebaki huko huko. Bora ningebaki huko huko. Ikabidi sasa nimkamate.
Mm.
Wapi sasa ungebaki? Mimi nilikuwa niko hospitali huko juu. Huko juu nilikuwa naona malaika, namuona na Yesu amekaa pembeni yangu. Ila Yesu ameniambia nirudi huku.
Mm.
Kwani huku ni wapi? We ni nani?
Okay.
Mtumishi wa Mungu.
Mm.
Nikamwambia hapa ni nyumbani kwako, wewe ni mke wangu. Nikabidi niombe naye pale, tukamshukuru Mungu, nikaomba, nikaomba.
Mm.
Nikamwambia mama kaoge. Akasema, yani sasa baadaye ndo ufahamu narudi. Ananiambia Mungu kuna vitu ameniambia, akaandika.
Mm.
Akaniambia leo kuna vitu Mungu ameniambia tutaenda kuvifanya kanisani. Akasema kuna mzee mmoja ataletwa kutoka Moshi.
Mm.
Huyo mzee anaitwa Mzee Mawe.
Aha.
Sema kuna mzee mmoja ataletwa kutoka Moshi, pingili zake za mgongo zimepishana.
Eh. Eh.
Kwa Mungu ameniambia leo utamponya.
Eh.
Akaandika.
Mhm.
Lakini huyo mzee kama miezi miwili iliyopita tulisha kuambiwa na shemeji yake.
Mm. Mm. Mm.
Maana shemeji yake alikuwa anaabudu kwetu.
Okay. Mm.
Akasema huyo mzee ni wakufa. Sasa Mungu anamwambia ataletwa leo kanisani kwetu.
Okay.
Na kweli hiyo siku tumeoga, tumekuja kanisani, akapewa ujumbe wa kanisa zima.
Mm.
Yaani kila aliyekuwepo pale alitabiriwa kitu na kitu kikatokea siku hiyo hiyo.
Okay.
Akatabiri pale, akawatabiria watu. Na huyo mzee kwa bahati nzuri by saa 8 hivi akaletwa.
Okay.
Tukamwombea kweli, akafunguliwa, akapona, pingili za mgongo zikakaa sawa, akafunguka akapona.
Mm. Okay.
Baada ya kupona tumekaa hapo tukamaliza ibada. Baada ya kumaliza ibada tukarudi nyumbani tukamshukuru Mungu.
Mm.
Lakini halikuwa jambo jepesi ambalo unaweza kumhadisia mtu au kumwambia mtu mke wangu alikuwa amekufa akakuelewa.
Mm. Mm.
Ila tuliposema kanisani, yule aliyekuwa amempa sumu alikuwa yuko hapo hapo kanisani. Akakiri.
Okay.
Hicho kilitusaidia. Na kama tungelikuwa na zile simu zetu hazijaibiwa, ningejaribu hata kukuonyesha hiyo clip. Huyo binti akakiri, lakini baadaye nikuja kumfukuza kanisani.
Okay. Mm.
Maana ilikuwa ni tabia yake.
Okay.
Kwa hiyo
Mm.
tukaishi hivyo, baadaye tukawa tunaendelea na huduma yetu, tukaendelea, tukaendelea. Mke wangu bwana akawa amepata mimba.
Mm. Okay.
Alipopata, Mungu alipomjalia kupata ujauzito,
Mm.
sijui ni nini kiliendelea, vita ikawa ni kubwa sana.
Yeah. Mm.
Vita ikawa ni kubwa sana. Mke wangu akaja akachanganyikiwa tena.
Mhm.
Hapo hapo kanisani akaja akachanganyikiwa.
Mm.
Akawa hanitambui zaidi ya miezi miwili.
Hakujui.
Hanijui mimi ni nani.
Okay.
Peleka hospitalini naambiwa ni kichaa cha mimba.
Okay.
Hanijui. Mimi nikasema kwa sababu Mungu alimfufua, anaweza pia kumponya.
Mm. Okay.
Anaweza kumponya. Nikaingia kwenye maombi ya siku 3 ya mfungo.
Mm.
Nikamleta hapo madhabahuni.
Tuna nguo zetu za kikuhani fulani nyeupe.
Mm.
Mungu akawa amenielekeza akasema mvalishe hizo na wewe vaa mwenyewe hizo nguo.
Mm.
Tukavaa na yeye nikamvalisha, tukamweka hapo kanisani. Hapo madhabahuni nikajifungia. Nikatangaza hii wiki hatutakuwa na ibada.
Okay.
Tutakuwa na ibada Jumapili. Nikaanza kuomba naye. Omba, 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 omba. Siku ya tatu nikashangaa tuko tunaomba kanikumbatia analia.
Mm. Mm.
Nikasema ni yeye au? Sema mume wangu ulikuwa wapi jamani?
Okay. Mm.
Analia.
Okay.
Nikamuuliza mimi ni nani? Wewe si mume wangu. Kwani mimi nilikuwa wapi?
Mm.
Yaani haelewi yani.
Okay.
Nikamuelezea jinsi ilivyokuwa mpaka amechanganyikiwa na nini.
Mm.
Ikawa ni changamoto. Akaniambia basi mume wangu, mimi naona cha kufanya kwa sasa hivi, kwa sababu Mungu ameshanifungua.
Yeah.
Tulikaa kama mwezi mmoja, kama mwezi ya.
Okay. Mm.
Tulikaa kama mwezi mmoja.
Yeah.
Baadaye sasa nikamwambia urudi nyumbani sasa.
Mm. Mm.
Kabidi nimrudishe nyumbani maana huku ni nchi ya ugeni, hatuna ndugu, hatuna nani.
Mm.
Kabidi nimpakie gari nimrudishe wapi? Kwao.
Kwao.
Mwanza. Kwao ni Mwanza.
Sasa kwao si walimkataa?
Walimkataa sasa, sikashapata mimba, wanamkataaje? Ni mtoto wao.
Okay.
Amerudi nyumbani. Wao walimkataa kwamba watashirikiana naye baada ya kuwa huku Arusha.
Okay. Mm.
Ikabidi tuwaombe akarudi kwao.
Mm.
Alivyorudi kwao, mimi huku penyewe pakaniwea pagumu.
Okay.
Vita ikawa nyingi.
Mm.
Maneno yakaanza mtaani, huyo kamfukuza mke wake, sijui nini. Yaani maneno tu ya kuzua ya pale na pale.
Okay.
Mimi nikasema acha niondoke kidogo, nimwache nani?
Mm.
Nimwache mchungaji wangu msaidizi, na mimi niende kwanza Mwanza nitulie.
Yeah. Mm.
Mke wangu atakapojifungua tutarudi Arusha.
Okay.
Watu wakaanza sasa mtaani.
Mm.
Si mke wangu alikuwa amechanganyikiwa. Sasa wakati Mwanza amechanganyikiwa nilikuwa sijui.
Yeah.
Kwa kuna baadhi ya maneno kwa naongea ongea, watu kumbe wanamrekodi.
Mm. Okay.
Maneno mabaya.
Mm.
Yaani alikuwa anaongea ongea ovyo. Mume wangu yuko wapi? Ametoroka nyumbani. Ile kupagawa.
Okay.
Kwa watu wanafanya nini?
Una record.
Wanarekodi.
Okay.
Kwa wanaenda wanasikilizishana mtaa kwa mtaa.
Mm.
Waambea wa mtaani.
Aha.
Kwa sasa mke wangu alivyoondoka, wao wakajua nimefanya nini? Nimemfukuza.
Yeah, okay. Sawa.
Mke wangu akaenda Mwanza na mimi nikakaa kaa. Sisi tulikuwa tunapendana, tuliishi kama ndugu.
Yeah.
Kwa sababu kwanza tulikuja huko Arusha tuko wawili, hatuna mtu mwingine. Kwa kukaa peke yangu nikaona niko bored sana.
Okay.
Nikawa siwezi kufanya huduma, nikawa ni mtu tu wa kulia.
Mm. Mm.
Kwa kweli nikachoka, nikashindwa kuvumilia. Yaani mimi mke wangu alikuwa ni sehemu yangu, kwa sababu mke wangu mimi ni nabii, yeye anatabiri, mimi nafungua.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naona kama vile nimepungukiwa kiungo kikubwa sana. Ni kweli na mimi natabiri, lakini nikawa naona kama vile sifanyi kwa viwango vile ambavyo mke wangu alikuwa anafanya.
Okay.
Nikawa naumia sana.
Mm.
Na mimi nikaja ngapanda gari nikaondoka, nikamwaga tu mchungaji wangu msaidizi, nikajiondokea.
Yeah. Mm.
Nilipojiondokea kanisa likaisha kabisa. Likapukutika. Nikachukua vile vitu pale tupoka tumepangiwa kale kachumba kamoja, tukavipeleka kwa huyo mama tumemuombeaga mwenye moyo ulikuwa umepanuka.
Mm. Yeah.
Tukavipeleka hapo.
Mm.
Ko tukawa hatuna sehemu tena. Tukaondoka tukaenda kukaa Mwanza, yakawa anakaa kwao na mimi nikaenda kukaa kwetu ambapo nilitokeaga.
Mm. Yeah.
Nimeenda kukaa hapo. Mungu akatutokea tena akasema, akanitokea mimi akasema nataka urudi Arusha. Sasa mke wangu hapo kashajifungua, tumeshakaa muda.
Okay. Mm.
Mke wangu kashajifungua mtoto wa kiume, lakini kajifungua kwa njia ya operation, ila alijifungua salama sana.
Okay.
Mungu alimsaidia akajifungua salama sana.
Yeah.
Ko Mungu akatutokea tena akasema turudi wapi?
Mm.
Arusha.